Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila rashad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu ambao sisi wote kwa ujumla tumekuja katika mawanja haya yaliyoasisiwa na mabwana wakubwa ambao tuna haki ya kuwarehemu, mawanja ya ilmu, mawanja ya kufundishwa watu kuijua dini yao, mawanja ya kutengeneza watu ili wawe watu, mawanja ambayo tumecheza cheza sana hapa kwa ajili ya kumfuata mzee wetu Al-Alim Al-Allama Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, ambaye alikuwa na moyo wa dhati kabisa katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemruzuku katika ilmu yake, kuitoa sadaka. Kwa hivyo tunaweza wakasema ya bakhtana ahla shamsiyin, bakhti yetu sisi watu tunaonasibika na mahala hapa, na tunapokuja hapa maana yake sisi tunafuata nafahati, tunafuata imdadati, tunafuata angalau kwa kile kidogo tulichokuwa nacho. Mimi sio, watu wananiita shekhe, mimi sio shekhe wala sina elimu hiyo. Mimi bado ni katika wale wanaohitajia kusoma, lakini kwa sababu watu wanazoea zoea, ukivaa kofia na maharuma namna hii waitwa shekhe. Sio shekhe, sio shekhe kabisa. Lakini tunakwenda na yale mazoea. Unapovaa hivi onekana shekhe yule. Msinite shekhe, sio shekhe, wala hatujafikia hizo, lakini tunategemea baraka kutoka kwa shekhe letu, ndio tunakotegemea, lakini sio sisi. Sasa mna chochote. Kusoma ni jambo kubwa sana, na mambo ya ilmu hayana mwisho. Ni sehemu ndogo ndogo, tukipata hizi unashukuru. Kama anavyosema sana hadithi aliyopokea Ibn Abbas, Ibn Umar, Abdullah bin Umar, anasema hadithi aliyopokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalilul ilmi khairun min kathiril ibada, qalilul ilmi khairun min kathiril ibada. Ilmu chache ni bora zaidi kuliko ibada nyingi. Ilmu chache kabisa, na ndio tulizokuwa nazo sisi, ila Mungu aturuzuku kuzifanyia kazi. Amal ndio kubwa.
Taallamu fa innakum la tujaruna hatta taamalu, mjifundishe ilmu, lakini ilmu ili iwe ilmu lazima kuifanyia kazi, hapo ndio itakuwa. Lakini unaweza ukajifundisha halafu hufanyi kazi yoyote, haitakuwa, hawezi kuwa. Kwa hiyo sisi tukija hapa, mimi nikija hapa, lengo langu kutafuta nafahati za shekhe wangu, shekhe aliyetufundisha, aliyetutoa tongo za macho, ametutoa ule upofu upofu, angalau tunaona kwa mbali kidogo, sio tunaona angalau kwa kidogodogo hivi. Lakini wako ambao ni ulama waliofanya kazi kubwa kweli kweli. Shekhe letu ni mmoja katika hao, amefanya kazi nzuri kwa nia ya takwa, kwa nia ya kutengeneza vijana, watu ambao kama alivyosema alakhi ndugu yangu ule wa mambo aliyotaja hapo, tulimchezea sana shekhe wakati huo, lakini hatujui kwamba tuna mtu ambaye anatengeneza watu. Sasa hivi ndio tunakumbuka wakati hayupo, na sisi wote tunakumbuka wakati hayupo. Sasa hivi ndio ulimwengu unamjua Sheikh Muhammad Ayub alikuwa nani, lakini kwa watu waliopo hapo nyuma alikuwa na alishambuliwa sana, lakini walillahi alhamd, walioachwa leo wanaonekana ni nyota zinazoangaza, wanaonekana ni taa ambazo zinafanya kazi katika nchi yetu. Kila unapokwenda utakuta namna hiyo, lakini hayo yanapatikana kwa mtu mwenye moyo wa ikhlasi na kupenda kwamba dini ya Mwenyezi Mungu iendelee mbele, na hakuna sadaka kubwa kuliko ilmu. Unapomfundisha mtu ni sadaka kubwa. Sadaka ya mali inatoweka. Mtu ukimpa milioni 1 hapa, kaa wiki moja tu alafu muulize, hebu zile milioni hebu nipatie. Ndururu hana. Lakini hakuna sadaka kubwa kuliko kufundisha watu ilmu, kwa sababu ni jambo anaondoka nalo, akilifanyia kazi vizuri, kama ambavyo tunapata asia sisi. Shekhe wetu alipenda kutuhusia kila wakati, mkitoka hapa mkafundishe, hata kama ni mstari mmoja. Ametufundisha namna ya kutoa sadaka kwa kuitumia ilmu, ile ilmu yake iendelee, ili manufaa yaendelee na wewe upate kuendelea. Mwanafunzi wake hakumfanyia khiana kwamba ukakae tu halafu uuze nyanya vimekwisha. Hapana, angalau mstari mmoja mfundishe mtu. Kwa nini? Ili na wewe sadaka ile ya ilmu ipate kuendelea kuendelea mpaka iwafikie watu wengine. Hili ndio lengo kubwa la Sheikh. Kwa hiyo na sisi tukija hapa tukiona haya tunatadhakari kwamba tulikuwa manja haya haya, na kwa hicho kichache tulichokuwa nacho na sisi tukifanyie kazi ili tuweze kazi hii kama alivyokusudia mwenyewe ifike mpaka kiyama. Na hiyo ndio tabia ya mashekhe wote ambao ni wacha Mungu, wanafundisha watoto wao, watu wao, kwa maana ya kwamba elimu iendelee. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye alifundisha Qur'ani alafu akafanya nini? Akaifundisha. Unaweza ukasoma Qur'ani alafu ukabaki nayo mwenyewe, unafanya ibada zako, hakuna tatizo, kwa sababu madhali umesoma. Na kusoma, ndugu zangu, ni kwa sababu tuondoe ujinga wa kile ambacho hukijui. Bwana mmoja anaitwa, huwa nampenda kumsema sana kwa sababu ni mtu mzuri sana, anaitwa Ibn Mutaaz.
Mu'taz asema alalimu ya'rifu aljahila li'annahu kana jahila. Alalimu ya'rifu aljahila li'annahu kana jahila. Mwenye elimu anamjua mtu huyu ni mjinga kwa sababu yeye mwenyewe atoka huko kwenye ujinga, alikuwa mjinga. Ukitaka umjue huyu ni mjinga, kwanza na usome. Ukishasoma utajua kwamba huyu ni nani? Mjinga, kwa sababu anaoyafanya ni kama yale uliyofanya wewe wakati hujasoma. Sisi tunaelewana? Anayafanya yale ambayo wewe kabla hujasoma mpaka sasa hivi unajua, kwa hiyo unamjua huyu ni mjinga. Ibn Mumtaz asema, kwa sababu utamkosoa. Kwa kuwa wewe umesoma, lazima utawakosoa watu, na wote wanaokosoa watu ni kwamba sasa wamefanya nini? Ni alimun, wanajua sasa. Lakini kama hujui utamkosoa nani? Upande mwingine anasema aljahilu la ya'rifu alalima li'annahu lam yakun alima. Mjinga hawezi kujua kwamba huyu ni mwana wa chuoni kwa sababu yeye hakuwa mwana wa chuoni. Kwa hiyo kila atakayemwona asema mwana wa chuoni. Hata mimi naonekana mwana wa chuoni, lakini kwa sababu nimevaa maharuma, kwa sababu yeye ni jahili. Lakini mwana wa chuoni ambaye amesoma anaweza kumjua yule huyu ni jahili, kwa sababu anafanya matendo sio, kila akifanya sio. Lazima utamjua tu mapema tu. Aje mtu hapa, kibla ni huko, yeye elekea huko, Allahu Akbar. Wewe utasemaje? Utasema ni alimu huyu, au utasema ni mjinga tu? Au labda umfuate umwambie, je, wewe umesahau au nini? Atamwambia umesahau nini? Mimi sijui nilichokisahau, umesahau nini mimi? Hasa unaelekea huku, kwani si ndio kibla huku? Kwa hiyo hii kazi ya shekhe ilikuwa ni kuungarisha ulimwengu wetu wa Tanzania na maeneo mengine yote ya watu ambao walitafuta ilmu wakaja hapa na shekhe akawapokea, tukapata kazi, akapata kazi ngumu sana, maana kulea watu wazazi wao hawapo, unalea tu, lakini kwa nia khalis aliwakumbatia watu kwa nia khalis. Leo matokeo ni haya ambayo tunayaona leo. Kila unapokwenda unaambiwa hapo kuna ndugu yako, hata kama ana mstari mmoja, lakini kwa baraka ya shekhe wetu, hata kama ukae hapa kidogo tu, basi ukifika kule popote utapokwenda, wewe ukisema mimi Shamsia, basi watu wanashtuka, watakuachia msikiti wote, maana Mshamsia sasa. Lakini hizi tunasema ni baraka, ni baraka za shekhe wetu, lakini hatusemi kwamba tuna elimu. Mimi sina elimu, sije mkaona nina elimu, hapana. Lakini ni harfu moja ambayo labda tumeinukuu kwa shekhe wetu, basi ndio ambayo tunatembea nayo, lakini sio masema hakuna maswala hayo. Wako wenyewe ambao ni al-alim al-allama, wamefanya kazi kubwa, anastahili kuitwa al-alim al-allama, lakini walillahi alhamdu. Kwa hivyo ndugu zangu, elimu tunazopewa tuzitumie na tumtangulize sana Mwenyezi Mungu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu katika mambo haya. Ilmu manake ni kutumiwa, hususan katika fiqhi hizi. Lazima ilmu kubwa katika zote ni fiqhi. Idha atassa dhu ilmin biilmin, anasema ule mshairi, idha atassa dhu ilmin biilmi fa nini fa ilmu alfiqhi aula bilihtisas. Kama mtu anataka kujifanya yani kuwa na sehemu ya utukufu kidogo, na ilmu ya fiqhi ambayo ndio tunaelekezwa kila mara.
Ilmu ya fiqh ndio aula bilitizaz. Wakamtibin yafuhu wala kamiski, wakamtairin yatir wala kabas. Kwa hiyo ilmu zote zinatengeneza ndimi hizi, balagha nini, kila kitu, nahau inatengeneza nini? Ulimi wako uweze kunyooka vizuri, herufi zende vizuri. Lakini hapa wapi wapi? Kumcha Mwenyezi Mungu na kufanya matendo sahihi ndio tunatakiwa tunasoma ili tuonekane, tuondoke katika kufanya matendo ovyo ovyo. Ndio tunaambiwa kila kitu maana ni hivi hivi ni hivi ni hivi. Atakuwa hahuna kucha Mungu ndio daraja kubwa tunaotakiwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Na iko pia innama yakhsha Allahu min ibadihi ulama, wengine katika viraa shadh, innama yakhsha Allaha min ibadihi, innama yakhsha Allahu min ibadihi ulama. Lakini Allahu ni qiraa shadh, qiraa ambacho ni kipo innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama, wanaomwogopa Mwenyezi Mungu kwa dhati ni wale waliosoma, ni wale waliosoma ndio wanamwogopa Mwenyezi Mungu kwa dhati. Ukisoma utafanya kitu ndicho utapata tauhidi yako kwamba Mwenyezi Mungu uko vipi, amefanya hivi, yuko namna gani, sifa zake utazijua. Lakini kama hukusoma kitu itakuwa matatizo. Na ndio maana sisi tulioachiwa jambo hili tunakazana ili wenzetu tuwasaidie katika jambo hilo. Tunakazana, tunapata madhila makubwa sana, na naamini kwa sababu kazi ya kusomesha dini ni ngumu. Tumemwona shekhe wetu alivyomenyeka hapo. Kwa hiyo hata sisi inatupata vile vile kule. Unaletewa watu hawana hata maarifa aina yoyote, wengine tayari wameharibu vichwa vyao kwa mabanki na nini kila kitu, ndio unaoletewa, ambia msomeshe dini, utamsomeshaje? Wameharibika, wameachwa, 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 akafanya anavyotaka. Sasa wameharibika vichwa vimeharibika, ndio wanaoletwa kwenye vyuo. Lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, wale ambao wale wazee hawataki kule wakaleta hapa, maana kuna wengine wapendwa pendwa hao wanapelekwa mahala maalum, lakini wasiowapenda wale ambao vichwa vyao vigumu ndio wanaoletwa huko. Ah, wewe bwana hata usikii, ndio tukwambia usikii, twende chuoni, umpelekee mwalimu aende akateseke na mtoto wako ambaye hasikii mpaka wewe anasikia, unamlipa nini? Lazima walipwe walimu, ni sahihi. Tumesikia maneno hapa kwamba watu wasema oh, Qur'ani yauzwa. Mbona husomi mwenyewe sasa?
Nabii Muhammad.
Soma mwenyewe. Hakuna msemo huo Qur'ani yauzwa. Kama ni kuuza iuzwe Qur'ani sana sasa hivi. Mnanunua ilmu chungu mzima mbalimbali ambazo si Qur'an na mnazitolea mamilioni. Lakini Qur'ani ya Mwenyezi Mungu mpaka ukamjua Mungu leo ni kuuza Qur'an. Bana sisi nasema hapa kama fizi ni ngapi? Sasa hivi fizi hapa ni ngapi? Hebu sema nani yule mwenyekiti wa maonyesho yetu hapa ndani. Maalim Chui, fizi hapa shilingi ngapi? 80 ya nini bwana? Weka 200,000. 80. Wakati watu wanatoa mabilioni kule. Hii namna gani? Ni kuichezea ilmu ya Mwenyezi Mungu na hatuipendi. Hasa sisi Waislamu hatuupendi Uislamu wetu, hatuipendi dini yetu. Huo ndio ukweli. Mimi nimetembea naona sana kwamba sisi Waislamu hatuipendi dini yetu wala hatuupendi Uislamu wetu. Ndio tunavyokuwa. Halafu buku za nyingi, unaweza ukenda mahala Hata Uislamu haupo, waleta mwalimu pale apigwa mateke, na huyo anayempiga mwalimu hajui chochote. Wakati ule ataweza kuwanyanyua watu wamjue Mungu. Hii bughudha hizi ziondoke, kwa sababu Uislamu bila ya kushirikiana wote hatuwezi. Lazima tuwahurumie watu wa Mungu. Hawa ni watu wa Mungu walioletwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wahurumiwe hawa watu. Na kumhurumia wewe mwanachuoni lazima wafundishe, uhakikishe wewe mwanachuoni uko katika kijiji hicho watu wote wanamjua Mwenyezi Mungu, wanaswali, wanafanyaje, mpaka wanavuta mabangi, ni wewe umewachia. Kama ingelikuwa unasimama vizuri wasingevuta mabangi hayo, angelikuwa wamesoma vizuri wasingevuta mabangi hayo. Lakini kwa nini wavuta mabangi watoto wao? Baba tunaweza tukamtoa, lakini mshekhe aliyeko hapo kwa nini asishughulike? Sisi kazi yetu ni moja, na mambo ya kuzikazika hayo he. Lakini habari ya kwamba huyu asome dini ajue, hayo sio, hatupendi sana. Kwa hiyo tushirikiane wote katika kuisukuma gurudumu la Mwenyezi Mungu la dini yetu ili tuweze kufika mbele. Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Lakini ni maneno ya hapa, nenda vijijini utapigwa mawe sasa hivi. Ile itisamu haipo. Tunatakiwa itisamu ya kweli ambayo ni kusaidiana jinsi gani jamii hii itapata ilmu ya hakika. Tusaidiane kupata jamii hii ipate ilmu ya hakika. Kama mnavyoleta watoto basi hivyo ndio inayotakiwa. Lakini watoto hawa wakifika kule wapewe madarisi wasome. Lakini wasia mkubwa wa shekhe ni tuelezane ni kwamba ukipata angalau harfu moja uende ukafanya nini? Ukasomesha. Ndio wasia wa shekhe. Kuja hapa ni kwa sababu ya taarufi, kujuana tu. Na ndugu zangu wamesoma nao wakati huo, lakini tukija hapa ndio maana shekhe anatuwekea tamtadei. Tamtadei kwa maana watu wale wanafunzi wake waje siku moja kama hivi, huku wakimwombea Mungu na huku inapatikana nini? Taarufu, kujuana na kujadidisha mapenzi, tajaddudil mahabba bainahum, kujadidisha mapenzi kati yao. Bana uko wapi? Niko mahala fulani. Basi namna hiyo, na wewe siku moja unaweza ukamtembelea kwamba ndugu yangu yuko mahala fulani, na ukifika kule kazi ni hiyo namna hiyo. Hii ndio namna yake. Kwa hiyo tukija hapa tunapata nafahati za shekhe wetu na kupata angalau baraka ili tuweze tukasimamie mambo haya. Kwa hiyo ndugu zangu, ya kuzungumza ni mengi, ya kuzungumza ni mengi, lakini kwa sababu hadharati bado zinakwenda, kesho tupo, basi inshallah ni kutabaruku tu katika uwanja huu kama tulivyoombwa, ni kutabaruku hapa, pamoja na kwamba hivyo ni lazima tuambiane ukweli. Kwa hiyo wanafunzi sasa hivi ziwe elfu ngapi? 200,000. 200,000, 20 ya nini hapa? 20. Twautaka kweli Uislamu namna hiyo? Tuseme kweli, twaupenda Uislamu? Mwalimu huyu anayefundisha, shekhe wetu Mabruki afanya kazi ya kufanya kutengeneza vitabu kama hivi, huyu ataka apate mzigo mzuri, apate mzigo wa mzuri wa kimaisha, ili akili tulie, afanye mambo. Lakini mara hangaike akatafute huko, atakaa vipi? Hatuwapendi walimu wetu, hatuwapendi. Na kama tunawapenda tubadilishe mfumo. Sio hapa tu, madarasa zote tunatafuta matajiri wangalau watusaidie, wasaidie na hawa watu. Lakini wa kwanza wa kusaidiwa ni mwalimu. Mwalimu, matajiri walivyokuwa wabaya, eh? Akileta chakula asema chakula hiki kimeletea wanafunzi. Umeelewa? Asema chakula hiki nimeletea Wanafunzi. Akichukua mwalimu alaumiwa ameiba. Mwalimu ameiba. Ameiba chakula cha wanafunzi. Hawa watasomeshwa na nani? Huyo atakayewasomesha ni malaika au ni mwanadamu? Si mwanadamu huyo ambaye anahitaji kula. Kwa nini sasa akichukua yeye tatizo? Mpe kwanza mwalimu. Kama una magunia 10 utakuleta hapa matano ya mwalimu, matano ya nani? Wanafunzi. Wazee wao wapo watakwenda kuwatafutia. Lakini mwalimu kutwa yuko hapa, subiri mwanafunzi, kutwa yuko hapa. Na kwa bahati mbaya sasa hana wazazi sasa hivi ambao kumletea, lakini watoto wana wanafunzi wao, wana wazazi wao, wanaweza wakawaletea magunia. Kwa hiyo mwalimu kwanza, halafu ndio nani? Lakini akila huyo ambiwa, oh, kwa nini amekula mwalimu? Sasa ale nani? Ale nani? Na halafu atafundishwa na nani? Nao ni wanafunzi wanataka ilmu. Huyo alimfuata ni mwanadamu, sio malaika. Kwa hiyo tuwajali sana walimu wa popote, wale wapi walio wapi, wajaliwe kwa ajili kuinusuru dini yetu. Bila hivyo dini hii itadorora. Hii ndio namna yake. Kwa hiyo nafikiri itakuwa tumezungumza sana juu ya haya, lakini kushajiisha juu ya ilmu lazima tuithamini sana, hasa elimu ya dini ithaminiwe sana, elimu ya dini wallahi ithaminiwe sana. Hakuna ilmu itakaoweza kukusaidia wewe mpaka ikakuingiza peponi ila ilmu ya nini? Ya dini ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa namna hiyo, wakadhalika auhaina ilaika kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Kama hivyo tumepeleka wahi kwako kitabu Qur'an ambacho ndani yake mna utukufu wenu. Wakadhalika kadhalika uhaina ilaika kitaban fihi dhikrukum afala taqilun, tumewapelekeeni kitabu ambacho nyinyi waumini Waislamu ndani yake mna utukufu wenu, nyinyi mbona hamfahamu? Kwa hiyo utukufu wa Muislamu ni Qur'ani. Utukufu huo anaupata kwa sababu ukishamjua Mwenyezi Mungu wewe umepambanukana na viumbe wote wengine ambao hawana nini? Hawana ilmu. Pambanukana na wanyama na mwanadamu hasa na ilmu. Ukishakuwa na ilmu basi umeshakuwa mtu mtukufu sana, unatembea popote na Mwenyezi Mungu anakuona wewe kwa sababu unamjua Mwenyezi Mungu, unajua unavyomshukuru. Kwa hivyo tumshukuruni sana shekhe wetu kwa hivi ambavyo ametupa, na lao angelikuwepo sasa hivi tungekaa sana kwa sababu ya kupata yale, lakini asema mimi niwafundisha kidogo tu, lakini inshallah sisi tunamwombea sana huko aliko, Mwenyezi Mungu amlipe pepo ambayo inaitwa Firdaus, ile ya juu kabisa, kwa sababu kazi aliyofanya ni kubwa na kila siku anaombewa na sisi tunamwombea namna hiyo, sababu bila kushukuru Mwenyezi Mungu asema man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asiwashukuru watu hamshukuru nani? Kama sisi hatukushukuru kumshukuru shekhe, na kumshukuru shekhe ni kwenda ukafundisha pale, ndio namshukuru. Lakini hata kama unafanya ibada zako, lakini kupitia kwa yeye ndio unashukuru, ndio inayotakiwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana shekhe wetu, tunamshukuru sana. Wala in shakartum la zidanna, lakini tusiwe katika, Mwenyezi Mungu asema waqalilu min ibadi yashkur, ni wachache mno katika waja wangu wanao shukuru. Kwa hiyo tumshukuruni sana shekhe letu na tumwombee kila wakati, na tunamwombea kwa kweli, lakini vile vile kazi hii ienziwe sana. Wazee wa maeneo mbalimbali, mashekhe walimu waliokwenda kule tuwashike, Watoto watengenezwe tengenezwe, wakija hapa ni wazuri zuri, ndio namna yake. Maana kuna walimu wetu wametambao, wakija hapa sasa kidogo naona huyu ana mwelekeo mzuri, wasiletwe wale ambao hawaeleweki. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu tuishie hapa kwa sababu yanatosha haya tuliyosema. Walillahi alhamdu, alkamalu lillah. Wassalamu alaikum wal afwu minkum.